La pili. Wanadamu wakulu wantumainire Mwenyezi Mungu. Mwanzo. Salama rafiki yangu, uwe umwijiwa Mwenyezi Mungu wa ukweli? Basi nipe nafasi ya kukueleza hadisi ya wanadamu wakulu wantumainire Mwenyezi Mungu. Nang'aniza sana sana marembo alandanisiwe mbuku la rangi ya laranja kuno ukisikiliza. Nang'aniza marembo ambere ukisikira ei shauti. Mfano wa kwanza. Wanu wawili munu na nduye. Wanu wawili munu na nduye epa malapa wankutenda biashara. Wakuwa na nguvu pakulu akuitwa Ezau, kazi yake ulu ikuwa ya kulumbata. Sambi nduye Ezau wakuitiwa Yankubu kepika kurya kwake sana sana, ikisa akimwambira nyenyeye akamba, niurize nshima ya haki yako pia ya kuwa ntanzi kupongoriwa. Iye akusakula atware haki ya nyenyeye ya kuriti. Noure wakati ure Ezau awere na shughuli ya haki yake ya kuriti, ila ankili yake pia akiwaza tumbo lake tu basi kuwa rawaka. Basi Ezau akiuzanya haki yake ile pia na finga mmoja tu basi ya kurya. Zina la Yankubu maana yake munu nlongo, tabia yake ikuwa ya kuwatesa wenziwe. Anta Yankubu wawaye kawaikuntesa.
Mfano wa pili. Kulota ka Yankubu. Ezau kakimiana naye Yankubu akisaka kumuulaya. Basi Yankubu ikibidi atire oke kaya nyengine ya baidi. Nanganiza sana sana marembo aepa malapa. Wakati wakitenda safari yake, Yankubu akilota nloto mmoja. Iye kaona shikada mmoja, malaika wakikwera wakisuka na mwisho ya shikada kikala Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akimwambira Yankubu akaamba, omi nukupei kaya hii uwe pamoja na ujukulu wako. Kwa sababu yako uwe, inti pia za ulumwengu zibarikiwa. Omi na uwe tikuwa pamoja kauka konse. Mwenyezi Mungu akijua kuwa Yankubu ndanganyifu, fala akimpenda na akinsakula ansamise. Javi ndivyaviwere mpaka Mwenyezi Mungu akilaizira vinu vikulu vikulu kwa kulotesa.
Mfano wa tatu. Yankubu na Labau. Yankubu kazidi kupita akiwatesa wanu, fala wanu wengine na iye wakintesa novyo. Siku moja kalawa Yankubu akuka akitenda kazi na alui Labau. Iye akisakula anlombe nsiwaniwe mwana wa aluye kifindi wa kuitiwa Rakeli, konta akwajibiwa naye pakulu futi. Ewo wakisikizana javi. Yankubu ajuzi antendere kazi bure Labau muda wa miaka 7 epo kesa kuripa mali yake. Patimize kazi miaka 7, paifikire suku ya kufunga ndoa na muka ile, Labau akinlavya mwanawe muka ntanzi wa kuitiwa Lea. Akimpa na akimwambira kuwa ei ndi tabia yetu. Kwanza ujuzi unlombe muka ntanzi kupongoriwa, na ikiwa usaka unlombe Rakeli ujuzi ukore kazi bure tena miaka 7. Yankubu akitenda kazi tena miaka 7 sababu ya kuwajibiwa na Rakeli. No wakati wo Yankubu katumira ujanja wake wakiwaza pia kuntesa Labau, akitaduka kuwa tajiri nkulu futi. Basi Mwenyezi Mungu akimwambira Yankubu, ludira kwenu kawawazo.
Mfano wa nne. Mwenyezi Mungu kwa nloto kaswera na Yankubu. Yankubu vikimwajibu aludire kwao kawawazi.
fala akimopa nyenye Ezau. Pia wenye kuenendera maisha akuwatesa wanu wakitishiwa wakopa. Kwa kusakula ayesise kukimiwa kanyenyie, kawapereka wanu walongolere na vinu vyema vyema vya kusitawi. Yankubu kejwa kuwa nyenyeye kalawa na wanu wengi kuja kutenda naye vita. Noire suku yejiwe ile usiku akiwa yeka, munu mmoja akinjira Yankubu kutenda naye vita. Fala Yankubu kejwa kuwa eyu munu yulaika Mwenyezi Mungu. Mipango yake pia ayonire faida yake. Iye akisakula pakulu apate kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Alufajiri wakati wa kucha kunja, munu ile akuka kikola kiuno cha Yankubu akisakula arivushe. Pamonire Yankubu kuwa ana nguvu tena ya kutenda naye vita, akimwambira javi, omi sukwasa kuuka vyako mpaka unibariki. Akila munu ile akamba, uwe awitiwa tena Yankubu, zina rako Israeli, konta kutenda vita na Mwenyezi Mungu kamba mwana wa mfalume. Mwenyezi Mungu kwanza nore wakati ule akipindula tabia yake akaasa kuwa ulongo, akimpa cheo cha mwana wa mfalume. Israeli akisimanana na nyenyeye Ezau bila hofu ya taba jaye, konta akitumaini mipango ya ulongo, ila akintumaini Mwenyezi Mungu tu basi. Yankubu kantwala kaya ile kwa salama kamba vyalaizile Mwenyezi Mungu. Iye akija akiwa wawa wa wanu wa inti ulu ya wenye wakuntukufu Mwenyezi Mungu. Rafiki zangu, ofwe pia tibishana nazo kufulata njira za Mwenyezi Mungu wakati watu watesa wanu. Fala Mwenyezi Mungu kampeleka munu wakutipindula tabia zetu mbaya. Zina rake ndi Isa Kristo.
Mfano wa tano. Nloto wa Yusufu. Yankubu apinduriwe zina akitiwa Israeli akiwa nao wana 12. Mwanawe wakimpenda pakulu akitiwa Yusufu. Siku moja Yankubu akimpa mwanawe anzu ngema pakulu futi. Anzu ile ikisalamula umani wa kuinana Yusufu na wanyenyezi pia. Siku moja usiku Yusufu kalota. Basi pakuchere akiwambira wanyenyezi javi, ofwe pia tikuwa masamba tikivuna tirigu tikufunga vinyang'anya. Kinyang'anya changu omi chikiwa katikati. Sambi vinyang'anya vyenu umwe vikiwa na nyenje pia vinamira kinyang'anya changu omi. Wanduzi wale wakijiwirira ndoto ule mana yake, pia wale wakikimira ndu yao konta akiwakisimana. Eo pia wakijuzi wename wasujudire ndu yao. Basi pia wakiwindana naye na wakisakula wantende kinu kibaya.
Mfano wa sita. Yusufu kauzanyiwa kamba ntwana. Waenyeze Yusufu safari moja wakiwa nundu wakisunga mifugo ya wawayao. Israeli akimwambira Yusufu, ukawa kawananganize wanyenyezo kamba wankusunga sana mifugo na uone kamba yankuenenda sana. Wanduze Yusufu pawamonire akija baidi wasikizana wamulaye. Wakati wafikire paki wapare, wakimvula anzu yake ile wakinsukumira mundimbu wa kukakama maji. No pale pale akilawa nyenyeye mmoja akamba, epa no tikimulaya tipata kinani? Fadari timuuzanye kamba ntwana. Mpunde noure waona nkonja wa churuzi ukifika, wakimuuzanya na bwara 20 za parata. Eo wakinlwavya anzu yake ile na damu ya kondoo, wakisukula anzu ile mpaka kawawai. Yankubu zina rengine akiitwa Israeli akiwaza kamba mwanawe kaulaiwa na ndudu. Israeli akiingira kulira suku nyingi za wenye.
Mwimbireni Bwana nyimbo nyipya, mwimbireni Bwana inti pia. Mwimbireni Bwana nyimbo nyipya, mwimbireni Bwana inti pia.
Mkono wake mkono riro,
Mkono wake mkono riro,
mkono wake mkono riro,
mkono wake mkono riro,
utenda maajabu,
utenda maajabu.
Mkono wake mkono riro,
Mkono wake mkono riro,
mkono wake mkono riro,
mkono wake mkono riro,
utenda maajabu,
utenda maajabu. Mfano wa saba. Yusufu na muka wa wanu wa kukosa kweli. Wachuruzi ware wakintwala Yusufu ire wakuka naye Misri, wakimuuzanya katajiri mmoja. No kurekure akitendiwa utwana. Mwenyezi Mungu akimpa baraka Yusufu, chakitenda chonse chikindawira sana. Muda were nkulu mara Yusufu kagabiziwa vinu pia na mwenye wake. Yusufu akiwa mwema pakulu, anta muka wa mwenye wake akajibiwa naye pakulu. Kwa siku moja kanyerera Yusufu kamwambira alare naye. Fala Yusufu kejewa kuwa kutenda javire makosa, akikatala. Yusufu akitua nyumba mure akuka vyake, akimwasira muka ire anzu yake mmakono. Mwana muka ire akinlongopera Yusufu kuwa ndiasa kula alare naye, mpaka nlumake akimpeleka kukalaboshu akifungiwa.
Mfano wa nane. Yusufu nkalaboshu. Mwenyezi Mungu akwa pamoja na Yusufu na akimbariki mpaka nkalaboshu mure. Iwa kamba Yusufu ndi awalongoze wenziwe pia wafungiwe nkalaboshu. Watumishi wawili wa mfalume, nkulungwa wa wepiki na wa vinywaji, wataiwa nkalaboshu kwa sababu kakimiana nao. Suku moja pia walota vikiingira kuwatenda udia. Yusufu paonire kuhuzunika akiwambira javi, "Nambirini vyamulotire, Mwenyezi Mungu saoneka anambira mana yake." Nkulungwa wa vinywaji vya mfalume akamba, "Omi nloto wangu, nona uva za kutokota, nikitwala ramu natu, nikiminyira mkopo, nikimpa mfalume mmakono mwake." Yusufu akiwambira, "Nloto wako mana yake ndi javi. Muda suku natu mfalume akufungula kifungo chako, uludira kazi yako kamba mida." Nkulungwa wa wepiki akisema neye nloto wake, fala maana nloto wa are mmema. Iwa muda wa suku natu asinjiwa kiswa chake. Kweli kwelini nkulungwa wa vinywaji aifunguriwa na ile nkulungwa wa wepiki akiulaiwa. Kama Mwenyezi Mungu vyamwamure Yusufu kueleza maana amiloto ile. Yusufu kekala tena kiasi cha miaka 2.
Mfano wa kenda. Nloto wa mfalume. Ipita miaka 2, suku moja usiku, Firauni mfalume wa Misri kalota nloto unshangisa. Nloto wake kalota ari na nyenje ya mutu wa kuitiwa Nilu. No parepare kaona zija ng'ombe saba za kunenepa zikora kurya miani muto mure. Tena zija ng'ombe saba za konda zikola kurya ng'ombe za kunenepa zire. Fala nkaya mure alawirire mwenye wijiwifu wa kusema nloto ure mana yake. Kalawa nkulungwa wa vinywaji cha mfalume kankumbukira Yusufu akimwambira Firauni akamba kuwa inawa kawapo Yusufu nangakasema maana ya nloto. Mfalume akitumiza afunguriwe Yusufu ile nkalaboshu mure, kweli na iye akisema maana ya nloto ure akamba, "Mwenyezi Mungu kakupa fahamu kinu chisaka kuja kukuna suku za mbere Misri.
Ikuja kuwepo neema ya kuruweriwa miaka 7 na ikuja kuwepo fatuba ya njala miaka 7. Mfalume kaona kuwa roho ya Yusufu iwa upande wa Nlungu na akimpa cheo cha ufalume, akintawaza kuwa guvernadori, akitawala inti pia ya Misri.
Mfano wa 10. Yusufu kalongoza kifalume inti ya Misri. Muda wa miaka 7 ya neema ya vyakurya, Yusufu katula vyakurya mmanyumba makulu makulu akutaiwa vyakurya kila kaya inti pia ya Misri. Paifikire miaka 7 ya njala, iye akaanza kuuzanya vyakurya vile na wanu. Suku moja wanyenyeze Yusufu 10 waja Misri kuuza chakurya. Eo awakiijiwa kuwa ndu yao ndi governadori, wala awakimmanyira. Yusufu akiwaambira kuwa umwe muwa manasonde, muja kuijiwa kamba inti wangaripo wanu wa vitendo vibaya kamba mida au sambi tabia zipinduka. Kusakula kuwayerera, Yusufu kawataya nkalaboshu. Eo wakimwambira, tafadhali tase, usititaye nkalaboshu. Yusufu akiwaambira javi, mukisaka naamini kuwa amuri manasonde, muje naye ndu yenu kifindi. Nyenye yao mmoja wa kuitiwa Simau akibaki no pare mpaka wanduze wakiludi. Kweli wengine wale pia wakasiwa wakiludira kwao.
Mfano wa 11. Yusufu karolota kawanyenyeze. Pawayerere Yusufu kuwasususa wanyenyeze, wanyenyeze ware pawaludire kwao uwengira wofi wakuka tena Misri. Falaikisa wasakula kuuka tena kuuza vyakurya. Ewo wantwala ndu yao kifindi Benjamini wakuuka tena Misri. Yusufu akiwasanamba kuwambira wanyenyeze siri yake. Iye kaoriza vyakurya vile ikisa kawatuma watumishi wake wafise kopo nkati ya mizigo yao. Pawalawire wanyenyeze kuuka kwao, Yusufu akintuma mtumishi wake awafulate akawakore kamba wevi. Wanyenyezi ware wakikana fala chombo chile mwisho chionereriwa nsaku ya Benjamini. Pia wakiludira Misri kamba wanu wakufungiwa, wenye kunyenyekea na wofi. Basi Yusufu kamwambira Benjamini kuwa ukwikala pa kamba ntwana wangu konta ya makosa aukosire. Akilawa Yuda nyenye Benjamini kwa kumonera utungu nduye akamba kuwa alipeleka iye awe ntwana konta wawaye aja kukidiri kuperederi mara mbili. Yusufu pawakanang'anize akawaona kuwa washanga pakulu, akidirire kuntenda kindu tena. Akikola kuritorya akiwambira wanyenyeze javi, omi ni wandu yenu ndinomi wamuniuza nyimi. Fala eo awakikubali vyakuwambira vile. Mwisho wakiludira kwao na habari ngema za kumwereza wawayao kuwa Yusufu kawapo nkomu na ndi mfalume atawale pia inti ya Misri.
Mfano wa 12. Israeli na Yusufu wasimana na Misri. Mzee Israeli pamoja na jamaa zake na pia kila chaki wanacho chonse wakilawa wakuuka wakikala Misri. Kwa kuwa akiwa radi pakulu paonane na mwanawe Yusufu. Basi kabula sana namba kufwa, Israeli kawabariki wana wawili wa Yusufu, Manase na Efraimu, wapate maisha mema kamba Mwenyezi Mungu vyalaize kupenda ujukulu wa Ibrahima. Israeli kafwa inti ya Misri oluvale pakulu. Wanyenyeze Yusufu wakiwa na wofi, wakidaniza kuwa akifa wayao ndu yao ile awakunisa mashaka.
Konta ya kumuzanya kawamuzanye kure. Fala Yusufu kamwambira kamba, musope, ndi kweli umwe munitenda mabaya, fala Mwenyezi Mungu kapindula katenda mema ipate kutimu mipango yake ya kuwavusha wanu wengi. Rafiki zangu, mbinguni kawapo munu nkulu kuliko Yusufu. Zina lake akuitiwa Insa Kristu. Maadui wa mulaya, fala Mwenyezi Mungu kapindula mabaya are katenda mema tipate salama. Insa kafufuka kawafwi. Sambi iwapo nafasi ya Mwenyezi Mungu kutiswamii dambi zetu, kutivusha hukumu yetu ya kufwa milele. Tuken, kukanisa, tuken, kukanisa, kasifu Nlungu.
Tuken tuken Waone malaika namuna vya kwimba kwimba, waone malaika namuna vya luka luka na Nlungu watikinya kiswa utukufu wake, na Nlungu watikinya kiswa utukufu wake.
kwa kwa Wajawe
uonaja mwajawe, usemaja mwajawe, uonaja mwajawe, usemaja na Nlungu watikinya kiswa utukufu wake, na Nlungu watikinya kiswa utukufu wake.
kwa kwa Waone
malaika namuna vya kwimba kwimba, waone malaika namuna vya luka luka na Nlungu watikinya kiswa utukufu wake, na Nlungu watikinya kiswa kwa utukufu wake.
kwa
Buku ra pili. Wanadamu wakulu wantumainire Mwenyezi Mungu. Mwanzo. Akuwepo munu mwenye uwezo, zina lake akiitwa Musa. Iye kavusha umati wake kati ya kifungo chao. Iye atikumbusira Insa Kristu mwenye kuwavusha pia warisini kati ya kifungo cha adui wetu Shetwani. Ona, sikiliza kuno ukiwona marembo a mbuku ra rangi ya laranja, nang'aniza sana sana marembo ari mbere wakati wa usikira ei shauti. Mfano wa 13. Kisimana wa kuitiwa Musa. Ujukulu wa Yankubu apindurwe zina akitiwa Israeli uzidi kuongezeka kuwa mwingi inti ya Misri bandi ya kupongolana kwao. Mfalme wa Misri akiwopa pakulu futi no wanuwo na yeo kila suku wakizidi kuwa na nguvu. Mfalme ile akaanza kutabisha tangu mida kamba watwana eu matiu wa kuitiwa Mahebreu. Mfalme ile akilamula mpango wa kuolaya pia wasimana walume wa kupongoliwa sambi. Waisraelita wakikimiwa wakilebela dua ka Mwenyezi Mungu awanusuru na wanu wa Misri ware. Arau na nka wake Jikidebi wampongola mwana mmoja, ewo wakisakula mwana ile asifwe. Basi wakiwaza wantware mwana ile wamfise. Kweli wakintwala wakintaya nlupungu rikulu wakimfisa na nyinji ya muto. Nlumbwe wa kuitiwa Meriani kekala kunang'anizira pepi ya noparepare akuwapo mwana wa mfalme wa Misri akuowanga no parepare. Wakati wakipita akimona mwana ile akintwala akimpa zina la Musa. Mwana wa mfalme ile akiwaza kuwa fadari nintware nikare naye antawe Mwebreu. Musa akikula nyumba ya mfalme akifundiwa vinu pia vya maarifa vya Misri, akija akiwa mwanalume bora sana.
Mfano wa 14. Musa na mutu akulungula. Suku moja Musa kamona munu mmoja wa Misri akitenda hukumu ya kuitwana Muhebreu. Kwa kusakula kusaidia mwenziwe ile, Akimuulaya Misri ire akimfifira na misanga akimfisa. Musa akidaniza kuwa umati wake ule uwaza kuwa iye asaka kuwasaidia. Falao waritula kuwa awajibiana naye kuwa awalongorere. Mfalume ire pejiwe vyakunishe Musa nkaya mure akisakula amuulaye. Musa akibidi atire nkaya mure oke inti ya baidi ya kuitiwa Midia. Iye kaishi miaka 40 langa ra kuitiwa Sinai. Suku moja kaona kinu cha kuntikinisa. Iye kaona muti ukilungula falatangwa. Sambi akifika karibu ya muti ure aone sana. No pare pare Mwenyezi Mungu akisoera na Musa. Omi nionanga daima tabu za ukunishanga umati wangu. Uka inti ya Misri ukavushe umati upate kuja nao inti ya alapile Mwenyezi Mungu kumpa tamaa Ibrahima.
Mfano wa 15. Musa kaludira tena Misri. Musa kopa pakulu futi kuludira inti yatirire ile, fala kantumaini Mwenyezi Mungu pakulu futi kupunda wofi wake. Arau nduye Musa wakisimanana wakuka wakisowera naye Firauni mfalme wa Misri akiwambira, Mwenyezi Mungu kamba asa umati wangu pia uke. Mfalme kajibu kamba, omi Mwenyezi Mungu simwijiwa na simwasa Israeli kukamala. Basi Mwenyezi Mungu kamwambira Musa javi, mwambire Arau efye kazaku rake pansi ipate mfalme aone alama yangu ya uwezo wangu. Kwelikwelini Arau akikubali kutenda novile, akivula kazaku rake, kazaku rire rikitaduka nyoka. Mfalme Firauni kaona alama ile fala amwasire Israeli kuuka. Mwenyezi Mungu katenda maajuza makulu ya wanu wa Misri. Nkati ya maajuza mengi, maajuza mamoja ndi maji ainti ile pia ataduka damu, na wanu awaki wanao maji ya kunywa esuka maradi wijara ulwere wa mivunyo membe wana masarire pamoja na sawa. Manyama wa kufuywa wakifwa pia na wanu wa Misri awakipata maradi ya ulwere. Kwa pia vile mfalme ile asire umati ule kuludi na uhuru wao.
Mfano wa 16. Kafara ya makondo wa Pashukwa. Mara nyingine tena Mwenyezi Mungu kamwambira Musa, waambire umati wangu kila munu atondore kondo wake mwema noyo ansinje anitendere kafara. Damu yake wanu wapite wakipaka milyango. Laika wangu apita kila nyumba inti nzima ya Misri. Wakulaiwa pia wana walume watanzi kupongoriwa. Fala nyumba isaka kuoneka damu paryango nipunda simula ya munu. Basi vikitimu vyambire Mwenyezi Mungu kuwa Misri pia wana walume watanzi wakupongoriwa wakufwa, ila umati wa kufulata Mwenyezi Mungu aufwa. Mfalume wa Misri kwa kuona namna vyalamure Mwenyezi Mungu vile kaambiriwa Musa javi, lawani nkaya mwangumu ukani mukantukufu Mwenyezi Mungu wenu.
Mfano wa 17. Waisraeli wapita woka zabari ya maji meundu. Musa akilongoza umati wa Mwenyezi Mungu ule pia kulawa muinti ya Misri ile kuuka vyao na vinu vyao pia. Usiku Mwenyezi Mungu akiwolotera njira na mwenge wa moto na nsana akiwolotera njira na wingu. Wanu wa Misri wakikimiwa konta ya kuwa perederi watwana wao. Bandi ya kukimiwa, mfalme ile na makava wake wakilawa wakipita wakuwafulata umati wa Mwenyezi Mungu ule wakawaludise. Wanu wa Israeli wale Wakuka mpaka katikati, awakidirire kuka mbere tena, konta wasingana maji mengi abari ya Maji Meundu. Walokire ware wafahamu kuwa wankufulatiwa na Firiauni, awaunire namna ya kuvuka tena mmakono mwa wanu wa Misri ware. Umati ure pia ukilomba dua ka Mwenyezi Mungu. Musa akiwambira wanu ware jave, musope kinu, rindani muone vyasaka kutivusha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kamwambira Musa, kola ngombo yako ulamuse nkono wako, maji akwawanyika pakati akakama, upata kupita umati wangu. Waisraeli ware pia wakiloka pakakame maji pare. Nyuma kure, wakati wawafikire wanu wa Misri wakiwafulata ware, wayerera kuloka fala wakidirire, wakifwa pia maji. Konta Waisraeli ware na kupita munu wa mwisho, maji are aludira kuijala tena kamba vyake watangumida. Basi jao ni vyawavushire Mwenyezi Mungu umati wake akiwalavya nkati ya kifungo.
Mfano wa 18. Mwenyezi Mungu kalisa umati wake katikati ya langa. Wanu ware pia wakiwa palanga, ewo wakiwa nao chakurya cha kuwatosha. Basi Mwenyezi Mungu kawapa chakurya. Kila subuhi akiwapa vipande vitoto vitoto vya kulanda nkate wa tirigu vikigwanga julu paluwanja pao pare. Wanu pia wakiita mana. Kila jironi Mwenyezi Mungu akiwaperekanga manyuni kwa kuwa umati ule upate chakurya. Wakati wa kutoa maji, Mwenyezi Mungu akimwambira Musa kuwa ebie mawe alawe maji akunywa wanu pia. Mwenyezi Mungu kasunga umati wake nkati ya langa lile miaka 40.
Tankwenenda nuru ya Bwana, haleluya. Tankwenenda nuru mwake. Tankwenenda nuru ya Bwana, haleluya. Tankwenenda nuru mwake. Tankwenenda, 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 tankwenenda nuru mwake. Tankwenenda, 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 tankwenenda nuru mwake. Tankwenenda nuru ya Bwana, haleluya. Tankwenenda nuru mwake. Tankwenenda nuru ya Bwana, haleluya. Tankwenenda nuru mwake. Tankwenenda, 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 tankwenenda nuru mwake. Tankwenenda, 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 tankwenenda nuru mwake. Bwana Isa omisimwasa, haleluya. Bwana Isa omisimwasa. Bwana Isa omisimwasa, haleluya. Bwana Isa omisimwasa. Tankwenenda, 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 tankwenenda nuru mwake. Tankwenenda, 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 tankwenenda nuru mwake.
Mfano wa 19. Musa pamwango wa Mwenyezi Mungu. Waisraeli wafika mara pamoja pa kuitiwa Sinai. Mwenyezi Mungu kesuka pamwango na geshi tangu sazinamba kuoniwa. Zikivuma balakumu kukididima na kumensa. Musa akikwera mwango ule, Mwenyezi Mungu akimwambira akamba, omi ni wa Bwana Mwenyezi Mungu wako. Auwa nao milungu miengine mbele yangu omi. Usitukufu milungu miengine. Musitumire zina rangu bure. Ukumbukire kuntukufu suku ya saba. Umwishimu wawayo na mamayo. Usiulaye. Usizinge.
Usiwe, usilapire kinu cha ulongo, chisukwajibu kinu cha mwenzio. Mwenyezi Mungu kaandika sharia yake mmaluwao amawe na Musa akisukula akiwolotera wanu pia.
Mfano wa 20. Nyoka wa boronzi. Umati waanza kunduguda Mwenyezi Mungu na weo hawakitimiza sharia zake. Mwenyezi Mungu kawahukumu akiwalavya nia ya kuntumaini Mwenyezi Mungu na akiwalawilira nyoka nkulu akijala mahala parefo kila upande akikola kuwaluma. Wanu wengi wakifwa na ulwere wa oma konte akulumiwa. Wanu ware wakuuka ka Musa wakirama kuno wakilebela awasaidie. Musa akiwalebela duwa ka Mwenyezi Mungu apitise maradi yare. Mwenyezi Mungu kamwambira Musa, ntende nyoka boronzi untunduke mahala. Basi alumiwa onse na kumona nyokayo apona naishi. Musa akitenda novile kamba vyamuriwe kutenda, na kweli akimona onse akipata kuishi vyema. Musa ndi nabii nkulu wa umati wake na ndi asowere naye Mwenyezi Mungu kwa ushauti yake. Miaka 40 Musa kalongoza umati wa Mwenyezi Mungu nkati ya luwanja rao rawakikala. Kabla Musa sanamba kufwa, Mwenyezi Mungu kamwambira javi, omi nimpereka nabii mwengine wa kulandana nawe. Iye akuja kuwaambira wanu pia kila kinu chanisaka kutuma chonse.
Mfano wa 21. Insa kawarisa wanu. Miaka mingi umati wa Israeli ukindindira ntume kamba vyalaizi Mwenyezi Mungu. Basi siku moja kapongorwa Insa Kristu kaya Betlehemu inti ya Yuda kure Israeli. Insa akiwafundanga wanu kamba vyakiwafundanga Musa mida. Wanu wakilawa mwakikala kuka kunsikira. Siku moja pesire kuwafunda wanu. Insa kaona kuwa wanu ware awana chakurya. Ila munu mmoja kawanao inswi mbili na mikate saba. Akilawa rafiki yake Insa mmoja akintwala kisimana ile akuka naye karibu. Basi Insa akinshukuru ka Mwenyezi Mungu, akimea mikate ile akaanza kuwatongera wanu. Mahala pale wakiwapo wanu 5,000 bila kuwasanganya waka wala wasimana. Wanu pia wakitafuna mikate ile wakiikuta. Wanu paonile maajuza a mikate ile wamba, eyu kwelikwelini ntume. Basi Bwana Isa kamba, omi ni wa chakurya cha maisha. Kila mwenye kunifulata omi onse ainkola njala na asaka kunikubali onse ainkola nyotwa.
Mfano wa 22. Insa kaswera na Musa. Musa na Aliasi pia wakiwa manabii wa Mwenyezi Mungu. Eo waishi miaka mingi ya wenye kabla Isa sanamba kuja muulumwengu. Fala sambi siku moja wo wawili wakilawiririwa na Isa. Basi wo wawili iye akitenda watatu wakitenda nuru kamba kumesa. Isa akijiwa kuwa kawa karibu ya kufwa. No pale pale akisowera na Musa pamoja na Aliasi kuhusu kufwa kwake. Wanafunzi wake watatu, Pedru, Yankubu na Yahaya, waona mambo are pia. Mpunde noure likiwafinika wingu na wakisikira shauti ya kusowera ikamba, eyu ndi mwanangu wa kunajibu, nsikilizeni chamba. Wakati wainyamare shauti ile, awamonire munu tena, ila wamona Isa basi.
Mfano wa 23. Insa kafwa kwa sababu yetu ofwe. Wanu wengi wankatala Insa, mwisho makava wamulaya Insa, wansomekera misumari pa nsalaba. Na wanu wawiri tena wahukumiwe pamoja na Insa wasomekeriwa kila mmoja pa nsalaba, mmoja upande wa nkono sonto wa Insa, mwingine upande wa nkono ndilo. Wanu wawiri wale wakiwa na makosa, fala Insa apana chakosire anta kimoja. Ofwe itijuzi hukumu ya kifo cha milele, fala Mwenyezi Mungu katipenda. Iye apendelea chitipate kifo cha milele, ntamana kampereka Insa mwanawe mmoja tu basi kuwa afwe kwa konta zetu ofwe. Wakati wa Musa ikitendiwanga kafara ya kusinja kondoo, damu yake ikipita ikipakiwa miryango ya manyumba a Waisraeli wapate kusalimika wasiulaiwe, na kwelikwelini wavuka. Insa katawanya damu yake tipate pakulu kuvushiwa maisha yetu kutilavya motoni. Insa kamba jave. Kamba Musa vyanlamuse nyoka, na mwana wa mwanadamu alamusiwa novyo, ipate kila mwenye kumwamini onse asasike, ila awe na maisha a milele.
Mfano wa 24. Insa kapanda binguni. Bandi ya kufa kwake, mwili wa Insa uturiwa njonga. Fala paifikire siku ya tatu, iye akifufuka. Wanu wengi wawenye wasoera naye. Muda wa suku 40 wanu wengi wawenye wamona. Ikisa tena wanu wamona akikwera binguni, kamba vyamuri kuona marembo ya. Insa kankuishi mpaka rero. Nabii Musa kankuishi novyo mbinguni mpaka rero. Musa akiwa kilongozi nkulu wa umati wa nabii nkulu wa Mwenyezi Mungu. Fala Insa mwana wa Mwenyezi Mungu, iye ndi nkulu kuliko Musa. Musa kalongoza umati kwa kuntumira bari na langa na umati pia uvuka. Fala Insa awavusha pia wenye kumfulata. Suku mmojawapo Insa akuja tena muulumwengu kamba vyaoniwe akikwera mbinguni. Iye awatuma malaika wake wakusanya wanu wa ulumwengu pia ware wenye kumwamini zina rake awatware oke nao binguni. Rafiki zangu, umwe muwa tayari kusimana naye Insa? Iye podi kaja rero vi. Mwaminini Bwana Insa Kristu, upata kuvuka uwe pamoja na nyumba yako.